Yes, ndio bwana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kunako Data Sports. Hakika no bla bla, njoo tujadili na kuzungumza kwa kina kweli kweli kile ambacho kimetufikia mezani kwetu, lakini kubwa zaidi bwana kuhusiana na simu ya tajiri Mohamed Dewji Mo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutaka viongozi wote waweze kujiuzuru walioko kwenye bodi ya ukurugenzi katika timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko naye David Pasco hapa, mzee wa FRIJI BOVU. Ama kwa hakika utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake yeye. Taarifa hizi bwana huwa ni cha mtoto mno kulingana na vyanzo vyake vilivyokuwa makini kweli kweli. David Pasco, mambo yako vizuri?
Mara salama.
Salama bwana, njema.
Naona boli hilo.
Na kipute, sisi tunazungumza michezo.
Kipute hiki lazima kipute kikae.
Tunazungumza michezo na tuna kipute pia.
Hii hapa ndio imesababisha simu moja ya bosi. Hiki.
Yeah.
Yaani hiki ndio kilichosababisha,
Bunge ikawa haieleweki.
tajiri apige simu watu waachie nafasi zao.
Ndio.
Ni hii ndio iliyosababisha.
Sawa, lakini kabla hatujazungumza naye kuhusiana na taarifa hizo za tajiri kupiga simu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwataka viongozi walioko kwenye bodi ya wakurugenzi kujiuzuru wote kwenye nafasi zao, na yeye pia aweze kuchagua ama kuteua bodi mpya na kuendelea kufanya kazi njema kweli kweli katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Utakwenda kuzipata kwa undani zaidi kupitia kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini mfano wa kigae zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua bati kwetu pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi bwana, waranti yetu ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati zetu ni bei nafuu mno bwana. Piga simu ili nikupe ofa ile ya 30% kwa wateja 10 wa kila siku mpaka mwezi huu wa 6 utakapokwenda kutamatika. David Pasco, bana, tunataka tufahamu ukweli wa haya mambo uko vipi, na kweli tajiri alipiga simu ili viongozi waweze kujiuzuru, na kama umezipata kwako, kuna usahihi wa haya mambo?
Naam.
Unafikiria hili ndio linaweza likawa suluhisho kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kufanya vyema kwenye misimu inayofuata?
Wow, well, na juzi kuamkia jana ndio siku ambapo hizo taarifa zilienea sana, lakini mimi baadaye nikaja nikafanya upembuzi yakinifu nikabaini kweli mwekezaji wa Simba Mohamed Gulam Mo Dewji aliamua kuwasiliana na waliokuwa wajumbe katika bodi ya wakurugenzi ya Simba wale sita wajiuzulu, kwa sababu kulikuwa na nafasi moja ambayo imepelea wajumbe katika bodi ya wakurugenzi wanatakiwa kuwa saba kikanuni na kikatiba, lakini walikuwa wako sita, ikabidi avute waya.
Ndio. Ndio. Okay.
Baadaye naombeni sasa mpishe katika hizo nafasi, kwa sababu yale ambayo tulitarajia kupitia bodi hamjayatekeleza, yale tuliyokubaliana kwenye bodi hamkuyatekeleza. Kwa hiyo naomba mng'atuke, yani mjiuzulu, mwachie hizo nafasi, kitu ambacho kilizua maswali mengi sana kwa watu wengi kwamba imekuwaje paka mwekezaji sasa kuamua moja kwa moja kuwasiliana direct na wajumbe wake ambao yeye ndio waliowaweka pale, lakini pia na siku zote hizo hakuona, amekuja kuona leo ama imekuwaje?
Ndio.
Lakini baadaye mara baada ya kufuatilia tukasikia kama wajumbe watatu wamekataa kwanza kujiuzulu, kujiweka pembeni.
Yes.
Wao kwanza wanataka kufahamu kwa nini wajiweke pembeni. Kwanza walitaka kufahamu sababu ni ipi ambayo wao wanaambiwa wajiweke pembeni na Mohamed Dewji Mo, lakini zile taarifa hazikuwa sahihi kutokana na vyanzo vikubwa manguli kabisa wa habari hapa nchini Tanzania waliandika hizo taarifa kwamba kuna baadhi ya wajumbe ambao hawakujiuzulu.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa wajumbe ambao hawajajiuzulu ni pamoja na Rashid Shangazi, bwana Mheshimiwa Rashid Shangazi ambaye ni mbunge, yeye kwamba alikataa kujiuzulu, alikataa kujiweka pembeni, lakini baadaye tulifanya mawasiliano kuweza kufahamu ni kweli Rashid Shangazi pamoja na Johari hawajajiuzulu ama ikoje. Lakini Rashid Shangazi anasema yeye aliandikia bodi ya wakurugenzi, alimwandikia mwenyekiti kwamba anaomba kujiuzulu kuanzia mwezi wa 6. Yaani yeye tayari alishawasilisha barua yake kwamba tangu mwezi wa 6 kwamba bwana yeye anataka ajiweke pembeni kwa maslahi mapana ya mustakabali mzima wa klabu ya Simba, mara baada ya kuona mambo hayaendi sawa, mara baada ya kuona klabu haijapata mafanikio, mara baada ya kuona yale malengo ambayo aliyakusudia hayajatimia, yeye akajiweka pembeni tangu mwezi wa 6. Lakini taarifa zikaenea kwamba yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamegoma, wameweka mgomo kujiuzulu. Lakini aliweka wazi, akaweka clear hiyo. Na ndio maana siku zote wanasema without data no research, no research no right to speak.
Yes. Yes. No No right to speak.
Yaani kama hauna data au hauna takwimu zozote au hauna chochote kuhusiana na mtu fulani, upaswi kuongea.
Yeah. Basi usijaribu kulizungumzia.
Kwa hiyo Rashid Shangazi mheshimiwa amesema yeye tayari kuanzia mwezi wa 6 alishajiweka pembeni.
Sure. Yeah.
Na kwangu miongoni mwa watu ambao nawapa credit na nawapa heshima leo kubwa sana ni mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlowo kule Tanga, miongoni mwa watu makini sana. Yeye alishaona klabu ya Simba haiendi vizuri, imepoteza CRDB Federation Cup, wamekosa hiyo kombe ambao walikuwa wanahitaji.
Yeah.
Walikuwa malengo yao waifikishe timu pia hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa Afrika, kitu ambacho kilishindikana.
Ndio.
Lakini pia malengo yao mengine ilikuwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kitu ambacho kimeshindikana. Akajiweka pembeni mzee wa watu, wengine wakaendelea kula pale shushu. Lakini mwisho wa siku wote wamepewa kauli moja tu na Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwekezaji mwenye hisa asilimia 49 ndani ya Simba kwamba wanabidi waondoke wote, pasafishwe ili viongozi wapya wenye ndoto na matarajio makubwa kabisa waingie pale kwa ajili ya kuja kuleta Simba mpya pale.
Ndio.
Kwa maana pale panasafishwa, alafu wanaingia watu wapya wenye damu na kiu ya mafanikio.
Bana, mengi yamezungumzwa kweli kweli na yalienea mitandaoni muda watu wamepata hizo taarifa, lakini umekuja umetuongezea kitu David, kuhusiana pia na Rashid Shangazi ambaye yeye pia naye tulimsikiliza kwenye alizungumza mwenyewe kwa kauli yake kwamba yeye alijiweka kando muda kweli kweli ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Yes. Alizungumza ya. Yeah.
Unadhani hiki ambacho kinafanywa na Mohamed Dewji ni sawa? Kwa sababu iko mitazamo tofauti tofauti David Paso. Kuna watu ambao wanaamini huenda try again sio shida kubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu wakati Simba inafanya vizuri yeye ndio alikuwa kinara nyakati hizo kuiongoza huku na kule. Labda kuna mambo hayako sawa, huenda ndio anasababisha na yeye aonekane miongoni mwa watu ambao hawafanyi kazi yao bora. Wengine wanafika mbali wanasema miongoni mwa viongozi ambao wanatoa muda wao, nguvu zao, ni yeye try again. Watu wanasema pia ameonekana kwenye mechi nyingi wakisha na support ule muda alikuwa anafanya shughuli zake, lakini baba watu anajitoa na vitu kama hivyo. Usahihi wa haya mambo umekaa vipi David Pasco? Tunajua wewe unazo zile za ndani ambazo hauwezi kuzigandisha.
Mimi kwanza watu wanaotetea viongozi wa Simba kwangu mimi siwezi nikaungana nao mkono, kwa sababu miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumza sana kwamba Simba ya sasa haina meno, Simba ya sasa inaenda mrama, ni pamoja na mimi. Unakumbuka katika interviews nyingi sana ambazo tulikuwa tunazifanya, mara nyingi tulikuwa tunawagusia Simba walivyokuwa wametetereka katika masuala mazima ya utawala wao.
Yes. Very sure.
Kuanzia level ya bodi ya wakurugenzi mpaka kwenye ngazi ya klabu.
Ndio.
Na haya tulikuwa tunazungumza, haya ambayo yanathibitika leo yalipaswa kufanyika muda mrefu sana. Na mimi ninaweza kusema sasa hivi haya yaliyofanyika jana na yaliyofanyika jana Mohamed Dewji aliyofanya yalipaswa yafanyike mapema sana, kwa sababu tumeongea sana kama unakumbuka huko nyuma kwamba Simba wamekuwa wakikosea sana katika sajili zao, watu wanaowaweka sio watu sahihi kabisa katika masuala mazima ya usajili.
Ndio. Ndio. Yes.
Wamemleta jamaa mmoja anaitwa Mels, yule jamaa alikuwa tu shabiki, baadaye akawa tu mwanachama, alikuwa anaishi Uholanzi huko, na wakaona kwamba anafaa.
Yeah.
Yule mwamba akawaletea Simba Ismail Sawadogo. Mara baada ya kubugi katika sajili ya kwanza kabisa ambayo kipindi hicho bado alikuwa hajampa nafasi kuwa wakala wa wachezaji au chief of scout pale Simba, akamleta Sawadogo kabla hata hawajampa nafasi.
Yeah.
Mara baada ya kumbwela kumleta Sawadogo na akaonekana ameshindwa, Sawadogo ameondolewa pale Simba wachana Sawadogo, lakini wakaja wakampa nafasi yule mwamba kama ndo awe sasa chief of scouting pale Simba.
Yeah. Yeah.
Unaona makosa yalivyokuwa yanafanyika. Yaani mtu ambaye kwanza amewaletea mchezaji ambaye hajacheza karibia nusu msimu mzima, hajagusa mpira, anakuja kuinukia ndani ya klabu, then nyewe mkamuona mkampa nafasi pale, pia walipwaya. Lakini angalia namna ambavyo Simba wamekuwa wakitetereka siku za hivi karibuni katika swala zima la usajili. Try again, yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye yeye ndio anasimamia masuala yote ya kimikataba wa wachezaji.
Yeah.
Yaani yeye ndio anasimamia mchezaji gani anatakiwa kusajiliwa, gharama za fedha zote zinapitia kwake na kila kitu kinapitia kwake. Yaani yeye ndio anatoa go ahead. CEO pale ndo anatakiwa athibitishe baadhi ya vitu kwamba bwana, ripoti ya kocha inasema 1 2 3 wachezaji hao wanatakiwa. CEO anaidhinisha, anapeleka kwenye bodi ambapo mwenyekiti ndio yuko, ndio yeye mwenyewe Salum Abdallah try again. Sasa kama mnaenda kuleta wachezaji ambao hawakidhi vigezo vya kuwepo ndani ya Simba, mnategemea kitu gani?
Ndio.
Simba ndani ya msimu mmoja inaondoa makocha wa kigeni hadi wawili. Aliondoka hapo Robertinho Oliveira.
Yes.
Oliveira ameondoka, akaja Black Benchika. Benchika amefanya hata hajamaliza msimu, naye wameachana naye, wakampa Mgunda pale. Angalia misimu ya huko nyuma, makocha vile wanaondoka yani. Kwa msimu mmoja makocha wanaondoka makocha Karibia makocha watatu hadi wanne.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba kwenye uongozi hapapo sawa. Na ukitaka kufahamu hilo, mimi nilitegemea mara baada ya ligi kumalizika viongozi wengi tu wangeachia ngazi kwenye eneo la bodi ya wakurugenzi ya Simba pale, ilibidi kabisa waondoke kwa sababu hawajakamilisha yale ambayo walipaswa kuyafanya.
Yeah. Yes.
Hawajachukua CRDB Federation, tena wametolewa Mashujaa.
Ndio. Yeah.
Hawajachukua ligi kuu, malengo yao hayo. Wamepigwa nje ndani na Ahli, kwa maana kwamba wameshindwa kwenda nusu finali. Ilikuwa hakuna discussion ya aina yoyote kwamba ilikuwa ni nafasi ya wao kuondoka. Mbaya zaidi, wamedondokea nafasi ya tatu. Yaani ninyi mpo hapo madarakani alafu timu imedondokea nafasi ya tatu. Simba ambayo misimu minne consecutive wameenda robo finali ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho barani Afrika. CAF wenyewe wanajua ubora wa Simba. CAF wenyewe wanajua namna ambavyo Simba amekuwa wakiwapa ile thamani.
Yeah.
Sababu kila kukicha CAF walikuwa wanaposti Simba. Yaani ukiamka unakuta CAF leo wamemposti Simba, sio wamposti Chama, sio wamposti Miquissone, sio Bwalya, sio nini.
Yeah, ni kweli.
Lakini sasa Simba anadondokea nafasi ya tatu alafu still bado viongozi wako pale. Mambo yanaharibika ndani, moto unafuka alafu bado viongozi wako ndani, kitu ambacho ilikuwa sio sawa. Sasa haya wanafanya too late, wamechelewa, lakini sio kuchelewa kwa sababu ni msimu umeisha.
Yeah.
Wanaweza wakarekebisha na wakafanya maboresho makubwa kuelekea msimu ujao, kwa sababu Simba atashiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Na huko sio lele mama, wanakutana na vilabu vikubwa, kuna Wydad pale, kuna matimu kibao yako pale, majiant yako pale, sio?
Yeah. Very sure, very sure.
Kwa hiyo wanataka wafanye marekebisho haraka sana ili mambo yaende sawa. Hawa wanaomtetea leo Try Again, mimi siungani nao mkono, kwa sababu Try Again ndio level ya mwisho ya utawala kwenye bodi pale.
Okay.
Yeye ndio rais, sio unaelewa vizuri.
Yeah.
Ni kwa sababu tu anaitwa mwenyekiti, lakini mwenyekiti kwa jina lingine yeye ni rais wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Sababu walipotoka Mohamed Dewji ndo akampisha Salim Abdallah Try Again, njoo ukae hapa, si ndio?
Try again. Yeah.
Kwa hiyo Try Again na yeye pia amefeli, kwa sababu hata Mo yeye mwenyewe amefeli. Watu wote wamefeli Simba, kuanzia Mo na watu wake alioweka kwenye bodi wote walifeli.
Ndio.
Yeye mwenyewe Mo kafeli, anajua hilo, wafeli ajui. Kufeli kwake ni vipi? Yeye ni rais wa heshima, ni kiongozi tu kivuli pale, kwa sababu yeye sasa hivi ni alibaki kama mwekezaji.
Yeah.
Hiyo rais wa heshima ni heshima, cheo tu alichopewa ni cheo, ila hakiweka out ndani ya Simba kwenye bodi pale.
Ndio.
Kwenye bodi mwenye mamlaka ni Try Again. Sasa kama mambo hayaendi sawa, nani wa kuulizwa? Ni Try Again. Tena Try Again ndio alikuwa namba 1 kujiuzulu. Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Yaani Try Again yeye ndio alikuwa namba 1, alafu wanafuata wale wengine.
Okay.
Kwa sababu wajumbe wako chini ya nani? Wako chini ya Try Again ambaye ndo nani? Ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Ndio mwenyekiti wa bodi, yes.
Leo hii tena mnaweza kumtetea Mangungu. Naweza kumtetea Mangungu mimi.
Yeah.
Mangungu yuko kwa upande wa wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Asilimia zake kwenda kwenye vikao vya bodi, ye pale haendi kama mwenyekiti wa klabu ya Simba, anaenda kama mjumbe wa bodi.
Na mwenyewe alisema Mangungu, kuna nyakati alisema watu wanampa yeye lawama, lakini yeye yani timu inaongozwa na bodi, na ndio maana hata kuna kipindi wakasema kwa nini huonekani uwanjani, anasema bodi ndio yani viongozi wa bodi wanaonekana uwanjani sababu ndio wanaiongoza timu.
Hana nafasi kubwa. Yes. Na wao ndo wanapanga leo nani aende nani asiende. Kwa hiyo issue iko kwenye bodi. Kama unakumbuka tuliwahi kuongea hapo, kuna shida kubwa sana pale.
Ndio.
Kama tulishawahi kuongea mambo na leo yanatokea, na maana tulikuwa tunaongea vitu ambavyo viko kweli.
Yes.
Na kama unakumbuka mashabiki wa Simba,
Kama tungelikuwa na kukatisha hapo, ingekuwa ni kanisani, tungesema sasa ni nyakati za shuhuda.
shuhuda zitokee.
Kwa sababu tulishazungumza, tulitabiri, sasa hivi tunakuja kushuhudia kwamba tulizungumza itatokea kwamba Simba wanashindwa kuelewana mwisho mwa msimu, na yote tuliyozungumza wewe. Kwa hiyo ingekuwa ni nyakati za kutoa shuhuda, na hii inaonyesha jinsi gani watu tunazungumza kile ambacho tunauelewa nacho kwa asilimia kubwa. David,
Nabii, yani ndio maana kuna muda ambao wewe bwana ni nabii wa soka, kwa sababu unaona mambo yanatokea alafu mwisho wa siku hayafanyi kazi, alafu yanakuja kutokea hadharani.
yanakuja kutokea, very sure.
Ukitaka kujua hilo Simba walifeli wapi, angalia namna ambavyo waliweka demand ya wachezaji, ambaye yeye mwenyewe Try Again ndo mwenyekiti wa klabu.
Okay.
Nakupa hizo scenarios ili hawa leo ambao wanamtetea kwamba yeye amefanya kazi yake vizuri waje wapite kule.
Yes.
Unajua kuna watu sasa hivi wanaongea mpira so light, yani wanaongea sehemu ndogo sana ya mpira wa nchi hii.
Yeah. Ya mpira. Yes.
Na watu wengi wanashindwa kuelewa siasa ya football kwenye hii nchi. Ukielewa siasa ya football vizuri, football politics, hautapata shida. Try Again mwenyewe kwa kinywa chake, Simba ameenda kucheza dhidi ya Union Sportive Gendarmerie kule Niger.
Yes.
Unakumbuka mara baada ya ile mechi kumalizika alifanya vizuri sana Victoria Adebayo.
Yeah.
Victoria Adebayo alifanya vizuri kwenye ile mechi. Salim Abdallah Try Again Muhene akasema tumevutiwa sana na huyu mchezaji, Na ameshaanza kulifanyia kazi. Huyu mchezaji anataka aende Simba. Tunafanya jitihada mchezaji acheze Simba. Si unakumbuka hizo kauli?
Yeah, nakumbuka vizuri.
Kama ukumbuki tutawekea hapa.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Mara baada ya kuzungumza vile, mashabiki wa mpira wa Simba wakafurahi kwamba yes, tunaletewa watu wa mpira kweli kweli. Kama anakuja huyu Victorien Adebayor, wewe unategemea kitu gani?
Adebayor, yes.
Tena kwenye kinywa cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba.
Yes.
Ingekuwa ile kauli imetoka kwa Ahmed Ally, wala watu wasingekuwa wanajali.
Yeah.
Ahmed Ally kazi yake kuzungumza, kuipamba klabu, lakini ameongea mwenyekiti ambaye ni Salim Abdallah Try Again Muhene.
Ndio.
Baada hapo kilichotokea ni nini? Simba wakazidiwa kifedha na RS Berkane. Yule Adebayor ambaye Simba alikuwa anamtaka, baadaye Ahmed Ally anatoka kwenye chombo cha habari kama ofisa habari kwamba tulizidiwa fedha. Wakati huo mwenyekiti alishasema kwa gharama yote tutamchukua huyu mchezaji. Sio, naelewa vizuri.
Yes.
Ikaja ikatokea scenarios kwamba wanamtaka Cesar Manzoki. Manzoki ni milioni 450 tu kwenye utawala wa Salim Abdallah Try Again. Manzoki wakashindwa kwenda kumsajili. Manzoki yuko tu hapo Uganda. Tena Manzoki alikuwa ameshaanza kuipenda Simba mpaka unakumbuka kuna mechi ya wiki ya Mwananchi Yanga wanacheza na Vipers, unakumbuka Manzoki hakucheza ile mechi kwa sababu tayari Simba walishaanza kuambia ni wa kwetu, ni hivi na kila kitu.
Yeah. Very sure.
Lakini mwisho wa siku akashindwa kumsajili yule mchezaji, akaenda kutafuta maisha wapi? Kule China, Dylan ya pale, Dylan Pro ya pale China.
China.
Unaangalia namna ambavyo hizo scenarios za kushindwa kusajili wachezaji wakubwa ni kwenye mikono ya nani?
Yeah.
Salim Abdallah Try Again ambaye ndio mwenyekiti na yeye ndo anaidhinisha hizo fedha na kila kitu. Wakamkosa Manzoki, wakamkosa Adebayor, bado akatajwa anamtaka Stephane Aziz Ki, wakamkosa. Wametajwa kina Aucho hawa, wakasema sijui ni wazee. Wametajwa watu, wametajwa vichwa kweli kweli. Afu Yanga ndio wakawa wanapita. Hata yule Max Nzengeli ametajwa Simba. Pacome Zouzoua huyo unamsikia, alishatajwa Simba huyo. Watu kibao alishatajwa Simba, lakini kwenye utawala wa Salim Abdallah Try Again Muhene hayakufanikiwa. Kama wameshindwa kupata wachezaji ambao walikuwa wako sokoni. Tena mtu kama Manzoki walikuwa tunaenda kumaliza tu wale kumchukua akawa top striker wao.
Yeah.
Wakashindwa, wakaenda kuhangaika na kina Freddy Kublan. Kwanza wakaja wakamwacha Moses Phiri, wakamwacha na Yano Dos Baleke, wachezaji ambao tayari washazoea ardhi ya Tanzania, washazoea ligi hii, washazoea kucheza pamoja Simba.
Jani Otosbaleke.
Wametokea tu kuflop kidogo, kitu ambacho makocha walikuwa wanapaswa ku rise performance za wachezaji wao, wakaingia mkenge, wakawaacha wale wachezaji.
Yeah.
Umewacha wale wachezaji, kocha pia huyo ameshindwa kuendana na kasi yenu. Kocha ambaye ndo alisema hawa wachezaji mimi siwezi kwenda nao, siwezi kuwatumia, siwezi kwenda nao, hawezi kuhimili mikiki mikiki yangu, akaachana nao, na ninyi viongozi mkakubali.
Hawa wachezaji siwezi kutumia, yes.
Wachezaji wakaachwa, kocha akashindwa naye pia kutimiza yale malengo, amedondosha pale CRDB Federation, ameshindwa kuipata.
Yeah.
Ameshindwa kupata ligi, wakaona mwenendo mbaya, sio? Kashapigwa huko na Mashujaa, kashatoka sare na EF, kashapigwa na Prison huko, moto umewaka. Mwisho wa siku leo kocha ameondoka. Na siku zote wanasema wachezaji ndio wa klabu.
Yeah.
Yaani kocha had to be fired. Sasa kama kocha aliwashinda wale wachezaji na nyinyi mkabariki wachezaji wakaachwa, leo kocha ameshindwa naye ameondoka, unategemea kitu gani? Kwa maana lazima kutakuwa kuna shida ndani ya uongozi. Alivyozungumza, usipokuwa na uongozi ambao ni imara, lazima matatizo haya yatokee na timu haiwezi kufanya vizuri. Usipokuwa na pre-season bora, timu haiwezi kuwa vizuri.
Yes.
Lakini pia usipokuwa na scouting bora, yani kuleta wachezaji wenye ubora, timu haiwezi kufanya vizuri. Yani wewe ni mchezaji anaongea, sio kiongozi.
Yeah.
Watu wakahisi labda Che Malone ametumwa na nini. Jana amekuja kuongea Daniel Cadena,
Bana nimesikia Kadena na I say.
kocha wa makipa. Kocha wa makipa kaongea Daniel Cadena. Wanaepuka vipi? Yaani viongozi wa Simba leo wanaepuka vipi haya yote yanotokea? Aliongea Patrick Aussems Uchebe.
Yes.
Wakati Uchebe anaondoka alisema kama viongozi wajanja wajanja wasiokuwa na IQ ya masuala mazima ya football hawatatoka ndani ya Simba, Simba itabaki vile vile. Mpaka leo hakuna mabadiliko yaliyofanyika. Ile kauli ya Patrick Aussems Uchebe, ukienda baadaye kwenye mitandao ya kijamii utaikuta aliongea.
Yes. Yeah, very sure.
Aussems alivyoongea vile, watu walichukulia poa kwa sababu Simba ilikuwa bado inafanya vizuri, lakini leo Simba inafanya vibaya. Lazima urefy ile kanuni, ile issue aliongea Patrick Uchebe. Kila kocha akitoka, mbona anaongea maneno? Daniel Cadena bado hajaaga ndani ya klabu ya Simba kwamba anaachana na Simba.
Yes.
Tunafahamu kwamba Cadena hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Yeye ndo ameomba kuondoka. Lakini bado hajawapa thank you au hajapewa thank you na Simba. Lakini ameongea interview kubwa sana akisema kwamba kuna shida kubwa sana ndani ya uongozi wa Simba.
Yeah.
Na yeye kwa kinywa chake Dani Cadena, kocha wa makipa wa Simba, anasema Ni bora Simba ile wasafishe yote, walete Simba mpya. Ni kocha huyo wa makipa, sio kiongozi ndani ya Simba, yeye ni technical bench, yani technical staff. Anaongea kwa kinywa chake, lakini huku nyuma wanachama, mashabiki walishaongea sana, watu wakawapuuzia.
Yeah.
Leo kocha anaongea kutoka ndani, na maana yeye msimu inawezekana msimu ulikuwa mgumu sana kwake hadi kumaliza msimu.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Hata kumaliza nafasi ya tatu, hata kumaliza nafasi ya tatu inawezekana kabisa, ni wazi Simba amejitahidi sana kwa level ya nani, ya makocha waliopo pale. Sasa kama kocha anasema viongozi inabidi watoke wote waingie wapya, wanategemea nini?
Yeah.
Alafu leo kuna mtu anatoka huko anamtetea Try Again. Pale ilibidi wote wasafishwe, iletwe sura mpya kwa ajili ya kuweza kuibadilisha ile Simba. Anasema ile mechi Simba anakufa goli 5.
Yes.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Goli 5-1. Siku zote anasema wakiwa kwenye training session, kabla ya siku tatu siku ngapi, tayari kocha mkuu ameshawasiliana naye kwamba bwana, mechi inayofuata atacheza nani? Ayoub Lakred. Mechi inayofuata atacheza Ali Salim au atacheza Aishi Salum Manula. Lakini anasema paka zinafika siku za mechi, siku ya mechi ya Simba na Yanga, anakuja kupewa taarifa Aishi Manula anatakiwa adake. Anasema hii imekujaje? Aishi Manula anatakiwa kudaka vipi? Alikuwa na majeraha huyu, mechi kubwa hii anadaka vipi?
Viongozi wanaingilia taaluma ya mtu.
Kwamba aliambiwa na nani? Ameambiwa na Benchik. Na nani? Robertinho. Lakini Robertinho yeye kauli ameipata juu. Asingekubali Robertinho kupoteza mechi kizembe na kuambia Robertinho yeye anapenda sana kulinda CV zake.
Yeah.
Tangu atue kwenye ardhi ya Tanzania hajawahi kupoteza mchezo ukiachana na zile 5-1 kwenye ligi kuu, sawa?
Yes.
Alafu just from nowhere kocha wa makipa anakuja kuambiwa anatakiwa adake Manula with no discussion, yani hakuna discussion yoyote walioifanya.
Manula.
Anauliza why, how, hakuna majibu yoyote sahihi ambayo anatakiwa kuwa. Na yeye Kanina akamfuata Manula akamwambia usidake hii mechi. Yes, ndio kocha wa makipa. Akamshauri tu usidake hii mechi kwa sababu anajua Manula hayuko sawa. Anajua Manula hataweza kuhimili vishindo vya kina Azizi, vya kina Pacome. Manula amekuwa na injury muda mrefu, bado hajatengamaa. Yeye alishaamini kwamba Ayoub Lakred atakuwa yuko fit kwa ajili ya ile mechi. Mwisho wa siku akadaka Manula, chuma 5 zile pale zimepigwa.
Yeah.
Hatusemi kwamba Manula labda sio kipa mzuri, lakini kwa nini yanakuja kutokea mambo mechi imefika alafu kocha wa makipa ambaye yeye ndio kiongozi wa makipa wote, yani yeye ndio anawafundisha wale makipa, si ndio?
Yes.
Anajua ubora wa kipa fulani kwenye mechi fulani, anajua ubora wake ukoje, udhaifu wake ukoje, anajua fitness yake ikoje kuelekea mechi hii. Why leo tu unaenda kumwambia atadaka fulani? Kwa hiyo anaona yeye ameona kuna shida kubwa ilikuwa ndani ya uongozi, hakukuwepo na usawa wowote, mambo yalikuwa yanaenda shagala baghala. Kwa hiyo hakuna reason yoyote, hawezi akajitetea katika mambo mengi ambayo tumeyasikia kwa sasa.
Yeah.
Tumeyaona sisi nje, lakini yanatoka ndani sasa yanazungumzwa.
Ni kweli.
Haya mambo yanatoka direct ndani. Ingekuwa ni mtu tu anatunga stori zake bwana, Simba bwana kuna 1 2 3 4 5. Kadena leo ametoka Kadena ameongea. Chemalon kaongea. Au Sims alishawahi kuongea. Wewe unategemea kitu gani? Na inawezekana makocha wote waliotoka Simba leo ukienda kuwafanyia interview watakupa habari za Simba zinazoendelea.
Kila mtu atakuwa na ya kwake mapya ambayo yanahuzunisha ukiyasikia.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyopo. Kwa hiyo hakuna mtu wa kukwepa hiyo kadhia, wanahusika wote.
Ndio.
Na mimi pia nitamlaumu pia Mo, mwekezaji wa Simba. Kwa nini? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mo yeye ni mwekezaji wa Simba, Isa 49%.
Yes.
Lakini alikuwa mbali na timu.
Yeah.
Alimpa nafasi Try Again Irani Club. Kipindi Simba anachukua misimu minne mfululizo, alikuwepo Mo pale. Mo ndo alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale. Ndio kipindi anaingia Magori, Christus Magori kama CEO. Magori akachukua kombe. Haya, akachukua makombe yote akiwa kama CEO, Ligi Kuu, Azam Federation, Mapinduzi, Ngao, zote akabeba.
Yes.
Magori akaachia, akaja akaingia Senzo. Senzo akaja akakwara na kombe. Pup, akabeba zote akaenda robo finali. Kipindi cha Senzo ndio ukaanza kuona usajili mkubwa unafanyika.
Yeah.
Luis Miquissone mara ameingia, Rally Bwalya, sijui kina Mugalu, kina Kagere kipindi kile. Sasa kina Kagere wamewaka kweli kweli, wakumbuka wewe.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Yes.
Hiyo ndio Simba iliyokuwa imejengwa, imekaa sasa imara.
Ndio.
Ni baada ya hapo kidudu mtu kikaingia pale, mambo akaanza kuharibika, mara akaingia Baba Senzo akatoka.
Mambo yakaanza kwenda ovyo.
Tangu Senzo alipotoka, nakupa itakusaidia mbele ya safari.
Ndio.
Tangu Senzo alipotoka Simba ndiko ambako bahari ilichafuka. Bahari ilianza kuchafuka mara baada ya Senzo Mbatha Mazingisa kutoka pale Simba.
Okay.
Sababu Senzo alikuwa ana organize vitu pale, alikuwa afanye kama yeye.
Senzo alikuwa anawahusisha viongozi wote pale wa Simba. Bana wewe utafanya kazi hii, wewe utafanya hiki, wewe utafanya very professionally. Kwa sababu yule pia amebobea katika masuala yao ya utendaji. Alishafanya kazi pia wakati World Cup inafanyika Afrika Kusini 2010, kipindi hicho 2010. Yeye alikuwa kwenye yale maandalizi Senzo. Akifanya Simba ikawa na utulivu, kempu ya maana kabisa, wachezaji bora kabisa wenye quality na mafanikio ya kutosha kabisa.
Na mafanikio tuliyaona.
Baada ya hapo Senzo akaenda zake Yanga, akaenda akaiseti Yanga. Yanga mpaka leo ile Yanga unayoiona, CEO Andrew Mtine amefika pale, amekuta tayari Senzo ameshaitengeneza imenyoka.
Ishaisetiwa na watu ile unajua walizungumzi hilo David Pascal.
Watu wazungumza ongea sisi.
Yeah.
Kwa hiyo tunachomaanisha ni kwamba Senzo aliiseti Simba ikakaa ikatulia. Lakini wakabweteka.
Wakaja wakaiharibu.
Wao walipobweteka wakajaribu wenyewe, wakakubali Chama na Miquissone wakaondoka. Chama na Miquissone walipoondoka wakasajiliwa wachezaji 8, nafasi nitakuwa kuzibwa wachezaji wawili, rundo la wachezaji Duncan Nyoni, sijui Perfect Chikwende, sijui Peter Mdua, sijui Junior Lukosa, sijui nani nani.
Ndio.
Hao majina unasikia una kumbukumbu wewe, mimi sisomi mahali.
Bwana kina Lokosa wote nishawasahau.
Junior Lukosa shamsahau, mimi namkumbuka hapa.
Bila kunikumbusha kuwa nishawasahau.
Junior Lukosa wakasema amekuja mtu kama Drogba, si ndio?
Bwana Simba amepita wengi kipindi kifupi.
Perfect Chikwende, sijui Peter Mdua, akaja mtu mmoja anaitwa Duncan Nyoni, unamkumbuka Duncan Nyoni?
Yes, Duncan Nyon alikuwa ni kiungo wa boli yule.
Unaona bwana, mambo kama haya yakatokea. Kocha akai, yani Zoran Maki amekuja pale Simba amepewa pre-season kule Ismailia. Akapewa support ya kutosha ambayo wanaweza sajili fanya wanavyotaka. Amepewa pre-season, kocha yule pale amekuja kwenye ligi. Alikuwa na uwezo wa kushinda ile mechi. Simba amemkamata Yanga, nakumbuka ile mechi. Augustine Okrah Magic anafunga bao, Chama anapiga bonge moja ya pasi inamkuta mwamba. Augustine Okrah Magic anampiga tobo na goalkeeper Djigui Diarra. Kocha akanogewa, akaona mbona wanaweza, akamtoa Chama, akamtoa Kanuti. Na hadi Chama ndio alikuwa ameshika ile mechi.
Yeah.
Mayele akaja huko akapiga chuma mbili, unakumbuka eh? Ngoma ikaisha 2-1.
2-1, yes.
Achana hapo. Kwenye ngao akawa amedondosha. Wakati huo Babra kama CEO alikuja akasema Simba msimu huu haikamatiki, haishikiki, unstoppable.
Aishikiki, unstoppable, yes.
Wakapigwa ile, alipopigwa Babra akakaa kimya. Ikaja ikatokea amecheza mechi mbili tu za ligi kuu.
Yes.
Kocha akaondoka akasema amepata ofa kubwa Alexandria, akaenda zake kule Al Ittihad Alexandria Misri pale. Yaani kocha mnaye ninyi alafu anasema amepata ofa kubwa. How come? Yaani uongozi unashangaza. Yaani wewe kocha unaye wewe, umempa pre-season wewe, umempa pesa usajili kwa sababu yeye ndo alimleta Mohamed Ouattara, alimleta Nelson Okwa, Victor Patrick Akpan, mlete mzungu Dejan Jojovic.
Yeah.
Unanisikia vizuri?
Na kupata vizuri
Alafu kocha huyo bado still akasema mimi nimepata ofa, ameondoka. Na Simba akakubali aondoke.
Ndio.
Huwa wanawapa makocha mkataba wa muda gani na vipengele gani? Yaani kocha tu from nowhere, ofa kubwa imekuja anaondoka. Yaani mfano leo wewe hapa kuna ofa tu kubwa imetokea huko unaondoka. Kwa maana hakuna mkataba ulikuwa unakubana kwamba kuna vipengele ukiondoka hapo nitakuwa nilipe kitu fulani na hakuna kuondoka mpaka malengo yangu yatimie. Hii Simba wanayumba, unaona kabisa vitu vya wazi ambavyo havihitaji hata CV kubwa, lakini unaona kuna sehemu mambo hayaendi sawa.
Yeah.
Ili Simba ibadilike pale wanapaswa kusafisha pote, waanze upya tena, ikiwezekana waende sasa hivi waangalie watu wanaojua mpira.
Yeah.
Yanga si wapuuzi. Napenda kwa kujumuisha Yanga kwenye issue ya Simba. Kwa nini? Yanga walienda La Liga kule, walienda Spain kwenda kuangalia mifumo ya uendeshaji wa klabu, watu wanafanyaje.
Yes.
Walitoa pesa, wajaenda bure.
Na ni kweli.
Wale jamaa walikuja kuwaonyesha misingi na njia, ramani ya kupita, tunafanyaje, tunafanyaje, tunafanyaje. Yanga wametulia wale pale.
Yeah.
Wakati huo Simba leo hii wanapaswa kuwa na technical director ambaye yeye ni mkurugenzi wa ufundi, ni pia wawe pia na mkurugenzi wa michezo, wawe na CEO ambaye ana weledi, ambaye ni professional, amesomea mambo. Alafu wapate mwenyekiti sasa ambaye ana nguvu na anajua pia mpira. Sababu Mo sawa alikuwa afahamu mpira, lakini Mo alikuwa karibu na timu.
Yes.
Alikuwa anatoa zile bonus, viongozi walikuwa wanafanya kazi kwa sababu discipline ilikuwepo. Unakumbuka kipindi cha Mo hakuna ekaeka kama hizo, usikii kiongozi fulani kazi nguo sio nini.
Ndio.
Lakini sasa hivi kila mtu alikuwa anafanya kazi yake, mara huyu yuko huku, mara huyu yuko huku, mara huyu yuko huku, mambo hayaendi. Mara mtu amepigwa goli 5, Simba tu from nowhere anapigwa 5 na Yanga Afrika. Pale ndiko ambako lazima watu wachanganyikiwe. Manzoki unamleta kwenye uchaguzi, umeshindwa milioni 450 tu, unampeleka kwenye uchaguzi. Watu lazima wakushike mashati bro.
Ndio.
Bwana ni David Pasco huyu amezungumza mengi kweli kweli, ameunguruma vya kunguruma na umepata kusikia mengi, lakini kwake yeye ushauri wake ni kwamba viongozi wote ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inafaa wajiuzuru ili nafasi zao zichukuliwe na wengine. Kwa nini? Sababu nyingi amezitoa mwenyewe, lakini wakati anazungumza vizuri naguswa na kuvutwa shati na Jaba Solutions International Trade. Wacha nikukumbusha, hao ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa haraka ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi bwana, ukisafirisha na wao mizigo utasafirisha kwa bei ya kitonga mno, yani gharama zao ni nafuu mno. Fanya hivyo ili uweze kujionea utofauti. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na David Pasco, ni mwamba friji bovu. Kwa heri.